Bwana Maganga, huu ni ugeni wako. Hawa ni mapolisi, wanakuhitaji wewe.
Maganga tunaomtafuta sio huyu. Samahani kwa usumbufu.
Haya, tunashukuru jamani.
Haya mwenyekiti, karibuni.
Haya, endeleeni na kazi zenu, unaweza kwenda.
Ndio. Sawa, hakuna shida dada, mimi nakuelewa. Sawa. Andu tab. Nahenda. Maganga.
Naam mjomba.
Ulienda kwa mganga eti?
Ndiyo nilienda.
Hivi Maganga una akili kweli sawa sawa? Ni unachukua maamuzi ya kujiamulia unaenda kwa mganga kimya kimya. Unishirikishi mimi mjomba wako wala umshirikishi shangazi yako. Halafu ulivyokuwa huna akili unaenda kumwambia Kipara. Unaacha kuniambia mimi mjomba wako ambaye niko na wewe bega kwa bega na hili jambo, unaenda kumwambia Kipara wakati unajua Kipara hawezi kukaa na siri. Kama kuna vitu unaona kwamba unaviweza bila mimi na shangazi yako, sema tukae kando, tukuache uendelee na wewe mwenyewe.
Hapana mjomba. Mimi sikuenda kwa mganga kwa nia mbaya. Nilienda tu ili mradi na mimi nijue tatizo ni nini.
Yaani wewe Maganga unanichanganya akili yangu, unakuwa kama uji ambao umelala umechacha. Yaani likitoka hili linakuja hili, likienda hili linakuja hili.
Mjomba, naomba mnisamehe. Nilienda tu ili mradi nijue sababu ya hili tatizo. Siwezi kurudia tena, nimekosa. Naomba nisamehe.
Sasa Maganga umeyatianga. Tena umeyakoroga na utayanywa mwenyewe. Shangazi yako amefula, amevimba, utasema nilisimba. Na kitu ambacho amesema ni kwamba hataki kushirikishwa jambo lolote linalohusiana na wewe. Na hata mimi mwenyewe ameniambia nisirudie kushiriki jambo lako, kwa sababu wewe inaonekana yote unayaweza, ndio maana unafanya kimya kimya, umeshikana na Kipara.
Mjomba, msinifanyie hivyo. Ili jambo ni zito sana kwangu. Hivi mimi nitakuwa mgeni wa nani nyinyi mkisema mniache ili jambo peke yangu? Mimi sikuenda kwa mganga kwa makusudi. Hata mimi naumia katika hili swala. Mkisema nyinyi mniache mimi, nani atakayenisaidia mjomba? Nani atakayekuwa msaada kwangu? Mimi sijafanya makusudi.
Haya, niambie habari za kuacha mlango wazi. Ilikuwaje mpaka ukaacha mlango wazi?
Ndiyo, ni kweli mlango nimeacha wazi. Nilienda na mtaalamu pale nyumbani kwa sababu aliniambia kuwa hana uwezo wa kuondoa tatizo lilokuwa ndani ya chumba changu. Lakini mwisho wa siku alipiga tu kelele na kukimbia. Ndipo wote tukakimbia, mimi pamoja na Kipara na mtaalamu. Na hiyo ndio sababu ya mlango kubaki wazi.
Kwa kuwa anasema mjomba ni mama japo sina maziwa, nitafanya kwa huruma tu, lakini vinginevyo. Sasa nisubiri hapa, nitajaribu kuhangaika kufunga kwanza ule mlango. Usitoke.
Kumbe umerudi. Habari za nyumbani kwako, familia wote hawajambo?
Kama sio wazima una kipi cha kuwasaidia?
Jamani, mpenzi wangu na wewe jamani. Sikiliza basi mpenzi wangu eti. Eh? Usiweke tu na mahasira.
Nini acho bana?
Nini tena?
Hivi unajua kama Maganga ameniuzi sana.
Jamani. Mjomba wangu Maganga amefanyaje tena jamani?
Nikirudi nakuta nyumba yangu wazi, milango hafungi, afu mbaya zaidi ninavyosikia nyumba yangu amegeuza kama guest kweli.
Sikiliza nani mpenzi la zizi, sweet my carpet my lotion. Unajua Maganga bado ni mdogo, hajajua kuchanganua ubongo. Kwa hiyo msamehe tu jamani. Alafu nataka nikuswalike. Kwa nini umekuja bila mimi kunipa taarifa? Wakati kila siku ukitaka kuja mimi unaniambia.
Wewe umejuaje kama mimi nimekuja? Nani alikupa taarifa?
Dada yangu amenitwangia simu akaniambia kwamba umeenda kulalamika kuhusu habari ya Maganga kuacha mlango wazi. Kwa mimi nikajiongeza nikatumia dizi mbili. Alafu najua nini? Nimekumisi kinoma yani mpenzi wangu Lazizi, nimekumisi sana yani nakwambia.
Kweli?
Eh.
Twende ndani basi.
Eh.
Twende ndani basi.
Ndani.
Eh.
Jamani. Jamani. Gosha. Na. Vipi Maganga? Alikumbuka kufunga chumba chake wakati anaondoka?
Ndio, nimkuta amefunga.
Ah. Sawa, nakuja.
Pole sana ndugu yangu Maganga kwa majanga yanayoendelea. Maana toka jana tulivyotoka pale nyumbani kwako, kila mtu akapita njia yake, hatukukutana tena. Nikafanya utafiti, nikachunguza, nikatambua kuwa upo kwa mjomba wako. Nikasema ngoja niende nikamuone ndugu yangu. Lakini yote tisa. Jana baada ya kufika pale nyumbani kwako kuna kitu kilinishangaza sana. Mimi ninavyojua maiti ikikaa ndani siku mbili au siku moja tu lazima itoe harufu. Ile maiti pale ndani na takriban wiki moja, lakini hakuna harufu yoyote inayotoka. Sasa nawaza, nawazua, nashindwa kupata jibu. Sijui unaweza ukaniambia ni kwa sababu gani mpaka isitoe harufu.
Kipara, kiukweli mimi kwa sasa siwezi kukuambia wewe kitu chochote. Na pia mimi na wewe tumekosea sana kwenda kwa mganga bila kuwapa taarifa ndugu zangu. Jambo hili limesababisha ndugu zangu wote wamekasirika. Na hata unavyoniona nimekuja hapa kwa mjomba. Shangazi amenifukuza kule. Hataki hata kuniona. Na mjomba ametoka hapa ameenda kuhangaika kufunga ule mlango. Tunakumbuka tuliacha wazi. Alafu Kipara, ndugu zangu mimi wanasema nisikwambie chochote kwa sababu ya tabia zako. Ukawii kusema mambo.
Kwa hiyo mjomba wako ameenda kule?
Eh, ndio ameenda.
Basi sikia basi. Acha mimi nichomoke kidogo, nitageuka muda si mrefu.
Alafu tutajua tunajenga vipi.
Asante sana mpenzi wangu. Nimeenjoy na raha zako ulizonipa leo. I mean, nakuomba jioni urudi tena.
Habari zenu wangwana. Poleni sana na majukumu. Vipi Maganga nimemkuta sijui?
Kipara, naijua sana tabia yako. Mpaka sasa hivi najua siri hizi, siri mbili. Siri ya Maganga na siri ya kwangu mimi. Sasa ole wako nije kusikia kuna hata siri moja tu umetoa. Nakwambia nakwambia huo upala nitaugeuza uwanja wa mpira.
Unajua yule ni mke wa mtu. Unatafuta matatizo wewe.
Hayakuhusu. Tena nakwambia Kipara, hayakuhusu. Fuata mambo yako. Narudia tena Kipara. Ole wako unyanyue domo lako. Ninakujua domo lako halina zipu. Ole wako domo lako kafungue zipu kwenda ukatangaze mambo uliyoyaona. Wewe. Wewe. Ubebe. Hey, nitakusweka leo mbali nakwambia. We.
Hii mijitu ya bara ipoje? Yaani jitu na siri lake kabla likubembeleze linakufokea. We ubebe, we Kipara, we nini? What do you that my from which I need nothing. Tuone sasa.
Ni kweli chumbani kwa Maganga kuna tatizo kubwa sana, na alikuja kwangu kuhitaji msaada na mimi nilikuwa tayari kumsaidia, lakini kitu ambacho nimekikuta chumbani kwake sijawahi kukiona tangu nianze kazi yangu ya utaalamu.
Ni kitu gani hicho?
Siwezi kukwambia.
Sasa mtaalamu, kwa uzoefu wako katika kazi yako ya kutumia timu mbili, hujapata kujua changamoto imeanzia wapi?
Hapana. Nimefanya uchunguzi, bado sijajua tatizo limeanzia wapi, lakini kuna kitu ambacho kipo kwenye mwili wa Maganga.
Ni kitu gani hicho?
Kuna kitu ambacho kipo kwenye mwili wake, hicho kinachomzuia asitoke kwenda popote katika hiki kijiji, na ndio maana mlipojaribu kumtorosha hamkuweza kufanikiwa.
Sasa tunafanyaje mtaalamu? Maana ni kweli tulijaribu kutafuta njia ya kumtorosha, lakini mambo yakawa nduhu, na jambo hili linatuchanganya kweli kweli.
Uwepo wa Maganga katika hiki kijiji ndio kinasababisha kile kitu kuwepo chumbani kwake, ila kama atafanikiwa kutoka kwenye hiki kijiji, kile kitu hakitobaki chumbani kwake, na yule binti aliyokuwa chumbani kwake atarudi kwenye hali yake ya kawaida.
Sasa tunafanyaje mtaalamu?
Ipo njia ya kumsaidia Maganga.
Njia ipi hiyo?